Promover TV, a home of testimonies.
Kwa nilifukuzwa karibia waganga wanne, wananifukuza, wa kike wawili na wa kiume wawili, wanasema toka. Sasa nimetoka pale, mganga mmoja yuko wilaya hii ya Kahama. Yeye akasema, ndugu yangu, siwezi kukuagua. Mbona ninaona wewe ni mtu wa Mungu. Nenda kwenye kazi ya Mungu. Nikasema kumbe na nyie mnaonaka watu wa Mungu. Naona ndugu yangu hapo utaniharibia tu mambo yangu. Sasa nikaamua sasa kurudi kufanya kazi ya Mungu. Nilipoamua kurudi kufanya kazi ya Mungu, ikabidi nitubu upya tena, niombe rehema. Mungu nisamee makosa ambayo nimeyafanya, nimekuasi. Na baadaye niliugua vibaya sana, nikavimba ili ikashuka vibaya, nikawa mtu wa hali mbaya, sura mbaya. Sasa baada ya kuomba rehema, nilikwenda mwenyewe kanisani na sadaka yangu, nikaomba rehema, Mungu akanisamee. Ndipo nikaanza huduma. Sasa nimemwona Mungu katika huduma kuliko kule kwa waganga na wachawi, kuliko kwa babu. Mungu ameniita na kujua kwamba Mungu ameniita. Baba, kuna vitu ambavyo Bwana amevifanya kwenye maisha yangu siamini. Wanakuja wagonjwa kabisa, wako hoi, muda huo huo tu Mungu anawainua. Wanakuja watu wamefungwa na mapepo, muda huo huo Mungu anawainua, anawafungua katika vifungo vibaya. Baada ya kukaa kwenye wokovu sasa, nimerudi kwa baba yangu Tabora, nikamfuata, akaniita kwenda kufanya mkutano. Nikakutana mwanamke mmoja ameolewa na mume mmoja, wanasema wana miaka 7 kwenye ndoa, hawajawahi kuzaa. Lakini yule mwanamke akasema kwamba mimi nilikuwa nimeolewa zamani, tukaachana. Yule mwanamume alikuwa na wake watatu, lakini baada ya kujua wokovu nikatoka. Lakini yule mwanamume alichukua nguo zangu ya ndani akaificha. Sasa ndio maana siwezi kuzaa. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, nilimwona Mungu kwenye ule mkutano. Yule mama nilimuita mbele kwenye madhabahu kwenye ule mkutano, na ameombewa na watu wengi wa kila namna, na amechoka na kuombewa, anaona kama ni kama anapoteza muda. Niliweka mkono tu kwenye tumbo, nikashika mkono wake na ule mkono mume wake nikaweka kwenye tumbo lake. Yule mama alipiga kelele, akapiga kelele, akapiga kelele, akafunguliwa. Baada ya miezi 5 wananipigia simu ya kwamba niko mimba. Na baada ya kujifungua waliniita kwenda kumbeba mtoto yule, kumbariki na kumpa jina. Sasa Mungu akaanza kufanya vitu vya tofauti, na Mungu akanipa maelekezo ya kwamba kumbe mimi kukaa kuzaliwa kwenye familia ya uganga, Mungu alitaka kunionyesha ya kwamba watu wanafungaje, wanaibiwaje nyota, watu wanarogwaje. Mpaka leo mtu akija kwangu akiniambia tu kwamba mimi ninasumbuka na hiki, ninafanya biashara ziendi, Bwana ananionyesha jinsi ya kuomba, omba hivi, na wale watu wanafunguliwa sana, wanafunguliwa sana. Namuona Mungu kwenye huduma. Nimeenda Nyanguke kufanya mkutano, Bwana akaniambia ita watu ambao hawajawahi kuzaa, wako kwenye ndoa miaka mingi. Niliita watu wakasimama watu 7. Ndani ya 7 wale 6 wote walibeba mimba na wakazaa, lakini mmoja tu hakubeba mimba. Yule mama akanipigia simu baada ya kama mwaka mmoja, sema mimi mbona sija na nini, niko hivi tunahangaika. Tulianza kuomba na yule mama. Mungu akaniambia huyu amefungwa na mizimu ya bibi yake. Mizimu ndiyo imezuia kila anapobeba mimba ile mizimu inaharibu mayai. Nataka niwaambie waandishi wa habari kwamba unaweza ukaona mtu anateseka na maisha, mizimu inaweza ikamharibia mtu mambo. Mizimu inaweza ikaharibu mimba, mizimu inaweza ikaharibu uchumi, mizimu inaweza ikaharibu mahusiano ya ndoa kwenye familia na ikavunjika ndoa, na hao watu wakakimbia kwa waganga wasiweze kupata tiba. Yule mama niliomba, alianguka kwenye chumba chake akiwa na mume wake, ile mizimu inalipuka, inasema mimi ni bibi yake, mimi ni bibi yake mzaa mama yake, tunataka awe mganga, na ndio maana tumefunga asiweze kuzaa, na ndio maana tumefanya hivi asiweze kuzaa. Leo kwa nini umekuja kutuharibia kwa simu? Yule binti niliamuru mapepo kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, aliye simba wa tofauti, mwachie huyo mama.
Yule mama mapepo yalipiga kelele sababu kwamba tunaondoka, tunakuacheni mtu lenu. Yule mama baadaye alibeba mimba, akaniambia niko mimba. Na Bwana akaniambia mwambie utazaa watoto wawili. Nilimwambia mama utazaa watoto wawili. Na majina nikampa. Kulwa atakuwa Janet, Doi atakuwa Jacqueline. Na kweli akazaa watoto wawili mpaka leo wapo. Kwa ninamwona Mungu kwenye mambo makubwa. Aliletwa mtu kanisani kwetu, binti yule mtoto amekataliwa na mama yake. Usiku akienda kulala, binti anabadilika kuwa nyoka, anakuwa nyoka. Lakini yule binti alikuja kufunguliwa. Leo ana mume na mtoto. Kwa ni mambo makubwa nimemwona Bwana baada ya kuokoka. Lakini nisisahau, baada ya kuokoka mizimu ametaka kuniua. Nimepata ajali mara 6, kuanguka na gari. Na wakati mwingine tunaombea mtu tu anasema kwamba mizimu wanataka wakuue kwa sababu walitaka uwe mganga na umekataa, wanataka wakuue. Lakini Mungu wa ajabu, sijafa mpaka sasa, niko salama. Nimemwona Bwana akinitetea katikati ya wachawi. Nimemwona Bwana akinitetea katikati ya mambo mabaya. Ninamwona Bwana akitenda mambo makubwa. Namshukuru Mungu kutoka kwenye familia ya waganga, watu wanaoabudu mizimu, wanaotoa kafara, wanaotoa sadaka. Leo mimi ni mhubiri wa Injili. Leo mimi ni mchungaji. Leo mimi naombea watu wanafunguliwa. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, mimi mpaka sasa hapa nazungumza, natoa ushuhuda. Nina wiki 2 nalala kanisani. Naombea watu kuanzia saa 6 mpaka saa 8, saa 9. Na watu wanafunguliwa kwa simu tu. Na wengine watu kutoka mbali, kutoka Marekani, wengine kutoka Dubai. Naomba nao, Mungu amenipa watu wengi. Naomba nao wanamuona Mungu katika maisha yao. Mimi nataka niwaambie watu mliofungwa na nguvu za mizimu, naomba muje kwa Yesu. Kama kuna ukoo wenu mlikuwa mnatoa kafara ya kondoo, mnatoa kafara ya ng'ombe kwenye makaburi, huwezi ukapata upenyo mpaka uje kwa Yesu. Maana mlitoa sadaka kwenye mizimu. Nimesema babu yetu alikuwa na watoto wake 4. Wale familia kubwa ndio tuliokoka. Mwenzangu ni mchungaji, yuko Sumbawanga, ana kanisa kubwa na ana baraka za Mungu, na mimi naziona baraka za Mungu. Lakini ile zile familia zingine ambazo walikataa kuokoka na wakaanza kuenda kwa waganga, mpaka leo wana hali mbaya. Kwa ninapomsema Yesu Kristo ya kwamba amenibadilisha kutoka kwenye kuvaa nguo nyeusi, kutoka kwenye makaburi kuoga maji usiku. Leo naoga Roho Mtakatifu. Leo nimeoga damu ya Yesu. Ninaimba kanisani, ninahubiri. Nimemwona Yesu akitenda mambo makubwa kupita kiasi. Wamekuja watu na mavidonda, kumbe vidonda vile vimetokana na uchawi. Alikuja kanisani kwetu, mchungaji Peter ni shahidi. Huyo mtu amevimba hivi, kavimba hapa. Aliumia tu wakati wanacheza na mtoto na vijana zake, wakamkanyaga. Alafu kakidonda kakaanza, likidonda likavimba, akaanza kunuka, wadudu wakaanza kutoka kwenye mguu. Wameenda huku na huku, hawajapata tiba. Lakini walipokuja kanisani tumeweka tu mkono chini, likalia. Mimi ni chini, tumekaa hapa, tulitumwa na fulani, tulitumwa na fulani, tuozeshe mguu, ukatwe mguu, hata kama ungekatwa mguu na mwingine tena tungeufanyia hivyo. Tukapiga yule pepo akatoka. Yule kijana ni mzima na amesharudi Mbeya. Tulimwambia rudi Mbeya, hakuna atakaye kuroga. Nataka niwaambie, ukiwa kwa Yesu hakuna atakaye kuroga. Ukiwa kwa Yesu hakuna jini ambaye ataingia ndani yako. Amekuja kijana mmoja kutoka Musoma, amefungwa kamba, amechanganikiwa. Alikuwa anakwenda shule, amefika Dodoma, kijana akachanganikiwa, akaruka kwenye dirisha la basi. Ile basi kwa limesimama kwa matrafiki, wanamhoja dereva, alafu kijana akaruka, akawafuata matrafiki, akasema mnafanya nini matrafiki? Wakajua huyu kijana mbona amechanganikiwa, wakamfunga. Wazazi wake wakampeleka kwa ganga, wakapeleka Tanga, peleka Zanzibar, wamesomewa dua na kila kitu. Lakini alipokuja kanisani kwetu, tulikaa naye wiki moja. Kijana ameshamaliza na form 6, ni mzima wa afya, kashapona. Kwa Yesu ana nguvu ya kumfungua mtu. Mimi Yesu amenifungua kutoka kwenye familia ya waganga. Leo niko kwenye familia ya kilokole, nina mke na watoto. Namuona Mungu ajabu. Kuna watu wengi ambao wanateseka na mandoto, wanaota ndoto wako makaburini.
Nimeiona hiyo. Ukiota ndoto kwa makaburini, kuna watu wanakuangia. Tiba yake njoo kwa Yesu. Ukiota unakula nyama, kuna watu wanabeba kwenda kwenye vilinge vya kichawi, wanakula nyama za sherehe za wachawi. Wewe unafikiri unakula nyama, zile sio nyama. Na kuna watu wanaota ndoto wanafanya mapenzi na watu, hayo sio mapenzi, ni majini yametumwa. Kuna waganga wanavaa majini wanakwenda kufanya penzi na mwanamke anayemtaka, na baba alifanya kazi, na ile dawa ilikuwa ni ngumu sana kutuonyesha. Ukiona hali kama hiyo, mwanamke wa hivi anayeota ndoto anafanya mapenzi na mtu, hawezi kusimama kwenye ndoa. Utakuta ndoa ina kelele, ndoa ina ugomvi, kwa sababu lile jini limemmiliki. Nataka niwatangazie watu wote kwamba watu wengi mmepita kwenye mambo magumu ya kuishiwa fedha, ya kuharibikiwa kiuchumi. Hauwezi uchumi ukaharibika, kuna mkono wa mtu. Njoo kwa Yesu. Waganga watawalia fedha. Waganga ni matapeli. Mimi nimezaliwa kwenye familia za waganga, nimeona walivyokuwa na tapeli watu, wanajimilikisha fedha za ovyo. Waganga msiwaamini, ni matapeli, na ndio wanaowatumia watu majini waugue, halafu waje wawatibu, na ndio wanaoteka dawa njia panda kwenye njia kubwa, ili mkanyage zile dawa muugue ugonjwa wa miguu, mje mtibiwe. Waganga ni wajanja sana. Ukikaa karibu na mganga utaona vituko mpaka utachanganyikiwa. Ninawatangazia watu wote, njoni kwa Yesu. Yesu anaponya. Mimi amenibadilisha kutoka kwenye nilikuwa nimeshikwa na maagano hayo. Kwanza nisisahau shuhuda mmoja kwamba baada ya kuokoka mizimu ilinitesa sana. Wanakuja kwenye ndoto wananitisha, wananitisha kabisa. Ilibidi niende kwa mchungaji mmoja kwenda kuvunjiwa maagano hayo ya mizimu. Nilipovunjiwa sijaona vitisho tena, lakini nilitoa sadaka ya kujifarakanisha na hayo maagano ya babu yetu. Maana wanaposema wazazi wetu kwamba tunatoa sadaka, sadaka hii itakuwa juu yetu na juu ya watoto wetu na uzao wetu, tayari hapo wanatengeneza mikataba ya maagano. Sasa ukiokoka, usipoivunja ile mikataba itakutesa. Kuna wachungaji na wapa pole sana, wanasema eti ukiokoka imemalizika, hakuna haja kwenda kuvunja maagano. Hapana. Na ndio maana
Maana wanazungumza kwamba Yesu alijitoa sadaka na alivunja kila kitu pale msalabani. Iweje tena kuwe na hizo sadaka? Unakomboa kitu gani?
na kweli Yesu alimaliza pale msalabani. Lakini kumbuka, wakati Mungu anamtokea Gideon alimwambiaje? Alimwambia, vunja madhabahu ya baba yako. Usipoivunja hii madhabahu itakutesa. Na Gideon alipovunja ile madhabahu, angalia, Gideon alikuwa mtumishi wa Mungu, na ndio maana hata malaika alipomtokea alimwambia, ewe shujaa, ewe shujaa. Alikuwa ndani ya Kristo, alikuwa ndani ya wokovu akiwa Mwisraeli. Lakini kwa nini Mungu alimwambia aende akavunje maagano, kuvunja madhabahu za baba yake? Kwa sababu alijua kuna madhabahu zinawashikilia, asipozivunja zile hawezi kutoboa. Na ndio maana Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu alimwambia Ibrahimu, toka kwa babako Tera. Kwa sababu gani? Tera alikuwa mwabudu minyago, alikuwa mwabudu miungu, na alikuwa anatengeneza vitu vya kuabudia. Akamwambia ili baraka zikupate, toka kwa babako nani? Tera. Akaondoka. Na bado Mungu anamwambia, naomba unitolee sadaka, namtaka mtoto wako. Ibrahimu akaondoka na mtoto kwenda kwenye mlima. Alipotoa ile sadaka kwamba sasa Ibrahimu anamlaza mtoto amkate kisu, Mungu anamwambia Ibrahimu, nimeona imani yako, chukua mwana kondoo. Na alipomaliza kutoa sadaka, Mungu akasema na Ibrahimu, Ibrahimu, kukubariki nitakubariki. Kuna maagano ambayo yamefanyika kwenye ukoo, kuna roho za kifamilia. Leo jamani, hamjawahi kuona unakuta familia hawaolewi na wanasali na wanaomba kanisani, lakini ile familia hawaolewi. Na kuna familia zingine wanasali kabisa, wanabeba ruzari, wanabeba kila kitu, wanaimba kwaya, lakini wakiolewa kwenye ndoa tu wanakaa miezi 6, ndoa inavunjika, hawakai kwenye ndoa. Hamuoni familia hiyo kila mwaka wanazika na wanasali na wanaita wachungaji. Wasipopata siri ya kuvunja mikataba iliyofanywa na wazazi wetu, tutateseka. Fanya tu uchunguzi uangalie.
Ziko familia watu wanakufa kila mwaka. Kuna mikataba iliwekwa na wazazi wetu wa kale. Kuna familia watu ni walevi kupita kiasi, yaani baba mlevi, babu mlevi, mjukuu mlevi, na aliyemo tumboni ni mlevi. Kuna mikataba iko ilifanyika, panahitajika nguvu ya kuvunja. Damu ya Yesu imetosha, lakini panahitajika tena nguvu nyingine. Wewe mwenyewe usimame na sadaka yako kuvunja ile mikataba. Usipoivunja, ndugu yangu, utaniambia. Wanakuja watu wengi pale wanateseka, na anasema mimi ni muumini kabisa, lakini ukianza tu kuombea analipuka mamizimu. Anasema sisi tulijificha, tukamwacha imbe kwaya, tukamwacha hubiri, tukaacha afanyaje, leo mmetufichua. Wanafunguliwa, akitoka anaanza kuona mambo yamefunguliwa. Kuna mtu mmoja tu, sina haja kumtaja jina, yuko Ulaya, amekaa miaka 17, anafanya kila jambo haliendi, anafanya kila kitu akiendi. Lakini baadaye aliponipigia simu nikamwongoza maombi ya kuvunja, kujifarakanisha na roho za ukoo, roho za asili. Tukaomba, yule mtu amefunguliwa. Leo anashangaa, anaona vitu vinatiririka, baraka zinatiririka mpaka watoto wake. Lakini watu walimwombea hawakuikamata misingi ya asili ya ukoo wao. Misingi ya asili ya ukoo ndio inayotesa. Tusiposhughulika misingi ya ukoo ya family, ndugu yangu, ni shida. Unakuta babu aliiba, baba alizulumu, akalaaniwa. Sasa usiposhughulika na hiyo laana ambayo inakula uzao, itakulamba hata wewe. Hata kama utaimba kwaya, hata kama utatoa sadaka, utafika mbinguni umechoka. Utaingia mbinguni kweli, ila umechoka.
Sasa inakuja changamoto kwamba wengi wanaokoka, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hawajui kama kulikuwa na maagano, kulikuwa na vifungo, mababu waliweka nini, na mtu anatubu dhambi zote na anaombewa, anafunguliwa pale akijua amemaliza, lakini ndio hivyo tena, anaendelea kuwa na kupitia katika wakati mgumu. Sasa itakuwaje? Yani mtu atafahamu vipi mpaka aanze kufuatilia hivyo vitu kimoja kimoja, hali kwamba yeye tayari ameokoka, amekuwa kiumbe kipya? Kuna ulazima gani? Yani kwa nini isiwe toba ya kuokoka ikavunja vitu vyote?
Nataka niseme kitu kimoja kuhusu kuvunja maagano. Unajua watu mmeniuliza swali moja kwamba kwa nini mtu ameongozwa sala ya toba na ametubu kabisa, lakini bado anaota ndoto anakimbizwa, anaota anaongea na babu yake aliyekufa, anaongea, anaota ndoto anafanya mapenzi na majini. Sikiliza, unapookoka kuna nafasi ya kutengeneza agano na Mungu wako. Ukiangalia Ibrahimu alitengeneza agano na Mungu. Mungu alimwambia hivi, nitakuwa Mungu kwako. Ibrahimu naye anasema utakuwa baba yangu. Watu hawafanyi maagano hayo, na kunakuwa na agano ambalo unaliweka kati yako na Mungu, lakini lile agano unapoliweka unahakikisha kwanza unavunja maagano mengine yote. Maana sikiliza, inasema katika Ezekieli, inasema hivi katika Ezekieli kwamba mwana hata yabeba maovu ya baba yake. Kwa kuna wakati wa kuyakataa maovu waliyofanya baba yako. Usipoyakataa utaongoza sala ya toba, lakini kama hutayakataa yale maovu utayabeba. Sasa narudi hapa kwenye Mambo ya Walawi 17 na mstari ule wa 7, inasema hivi: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafata ili kufanya uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Kwa nini anasema neno nasema hivyo? Kwamba hawatatoa tena sadaka. Sawa, kuvunja agano lazima pawepo na sadaka ya kukuumiza. Maana wale wazazi wetu walituuza kwa sadaka kubwa. Na ndio maana unapoona unafanya uasherati na majini usiku, ni agano ambalo limesimamishwa na wazazi wetu ili tusiweze kufanya uasherati kwenye ndoto. Na mpaka kuna wanaume wanafanya uzinzi na majini usiku kwenye ndoto. Wengi tu, waulizeni wanaume, nimekumbana wengi na wamefunguliwa wengi tu. Ni sababu hili ya agano. Hawakuvunja agano, hawakuvunja maagano ya ukoo, hawakuvunja maagano. Sasa tukivunja maagano, tukaweka agano, tukasimama tu kwenye wokovu, sawa, tutakweli tutafika mbinguni, lakini mizimu atatutesa. Mizimu atatutesa.
Kuna wakati kabisa mwenyewe unasimama kwamba leo navunja maagano ukiwa na sadaka yako. Mimi ni shuhuda wa kuona niliposimama na sadaka yangu kuvunja mikataba ambayo baba aliiweka ya kuchinja ng'ombe kila mwaka, ya kutoa sadaka kila mwezi wa sita, ambayo ilinitesa mimi, pamoja kwamba niliongoza sala ya toba nikaanza kuhubiri, lakini ilinitesa. Lakini baada ya kuvunja kwa kusimama na sadaka yangu, niliona vitu vinafunguka. Sawa jamani, ukikuta familia walikuwa wanatoa kafara kwa kutumia pombe, familia nzima ni walevi, hawafanikiwi. Kuna familia moja sitaki kuisema, niliona Mwanza. Ile familia ilikuwa na watoto wanne, wote walisoma elimu ya chuo kikuu, lakini mzee wao alikuwa mlevi. Wale watoto walikufa wote wakiwa wamelewa, wote wote walikufa na hakuna aliyeacha mtoto. Nyumba zipo hazina watu, zinateseka tu ovyo ovyo, wanalala panya na kila kitu, lakini watoto wote walifia pombeni wote. Kwa sababu gani? Hakuna mtu aliyeingia kwenye yale maagano kuyafuatilia. Ili ufanikiwe, fuatilia ukoo wenu, kulikuwa na tabia gani? Kulikuwa na roho gani? Waliolewa, walizaa, waliishi kwenye ndoa, walifanikiwa. Ukijua hayo utasimama na hayo. Hamjawahi kuona wahubiri wanahubiri kabisa, tena wachungaji, lakini maskini, hana hata nyumba, ameingia tu, lakini hajavunja mikataba na anatembelea viatu vimeisha, wapo tu mpaka siri hii waijue.
Aha, kwa hiyo hapo lazima kuwe na kuokoka ama kukiri sala ya toba na nini, lazima kuwe na kufuatilia hayo maagano.
Lazima pawepo, yani sikiliza, ukiwa na mchungaji
Iwe unafahamu ama ufahamu, lazima ufuatilie.
sasa, kama ni muumini utaokoka kwenye kanisa la mchungaji ambaye anajua tu kwamba Yesu alimaliza msalabani, hakuna muda wa kufuatilia kuyavunja maagano, lile kanisa litakuwa na walala hoi yote. Lakini ukiingia kwenye kanisa, nikupe mfano mmoja. Unamfahamu mchungaji Katunzi? Unaona kanisa lake? Katunzi aachi agano hata moja kwa mtu anayeokoka nyumbani kanisani kwake. Na ndio maana walimuona watu kama yuko tofauti, lakini alijua ya kwamba watu wameshikwa na vitu hata kama wame kanisani, lakini bado wameshikwa na hivi vitu. Si ni sadaka, sadaka inaishi. Yaani sadaka inaishi miaka mingi. Agano ambalo imetolewa sadaka linadumu milele na milele, paka pawepo na mtu wa kulitengua kwa sadaka. Agano lolote ambalo limewekwa, agano lolote ambalo limewekwa, na kama mtu, na mnaweza mkawekewa agano la wachawi, agano la kukataliwa. Yule mchawi amewabeba familia nzima kichawi, akaenda makaburini au njia panda au kwenye miti, akasema nawapa agano la kukataliwa, familia nzima mnakataliwa. Hilo agano kulivunja mpaka kuenda sadaka kwa mchungaji anayejua kuvunja maagano. Si kila mchungaji anajua kuvunja maagano. Na ndio maana utakuta wanasema kwamba eti ukiokoka yatosha, yatosha, bado wanashindana. Hapana, panahitaji kufuatilia agano lililowekwa na watu waliokutangulia, agano lililowekwa na wachawi kwenye mwili wako lazima livunjwe.
Amina, amina. Nadhani kuna haja ya siku moja tutazungumza kwa kina, tutaandaa kipindi hapo, somo kabisa ambalo litaelezea kwa undani. Tutakupatia nafasi uweze kuelezea kuhusiana na sadaka ya maagano na jinsi ya kuvunja na jinsi ya kujiweka huru. Nadhani tutaandaa hilo somo siku nyingine ili uelezee kwa undani zaidi.
Amina, amina. Na hili somo kanisani kwangu mimi nalifundisha sana, na watu wanakuja na magonjwa.
Okay.
Kuna magonjwa mengine sio ya kurogwa, ni magonjwa tu yako kwenye ukoo. Ule ukoo unaugua vile vile kwa kufanana, na wanakufa kwa kufanana, na wanakufa kwa umri ule ule. Wamefunguliwa wengi, wengine naomba nao tu kwa simu, wako mbali, wanaonisikia kwenye nani, wanafunguliwa kabisa na wanamuona Mungu. Kuna ukoo hawezi kufanya biashara ikaenda. Sasa panahitajika nguvu ya Mungu ya tofauti ipenye kuharibu yale maagano.
Na umewahi kusikia pengine kuhusiana na wale ambao watumishi, wachungaji wa uongo ambao wametumia somo hilo kuwaibia waumini wengi? Wamekuwa wakitumia hilo somo na imekuwa ni kama kuwaumiza ama kuwaibia watu. Kumekuwa na hayo malalamiko sana, wanawatapeli, wanaombwa pesa nyingi sana kwamba lazima utoe pesa ili kufunguliwa vifungo. Umewahi kusikia kesi kama hiyo, mtumishi?
Nimeshasikia ni kwamba kuhusu mambo ya kutapeliwa.
Unasemaje kuhusu hiyo?
Unajua, ngoja nikwambie, Kuhusu sadaka hizi za kuvunja maagano, ukisikia mtu anakupa kiwango, jiulize kwanza, kwa sababu sadaka inatoka ndani ya moyo, inatoka ndani ya moyo, inatoka ndani ya moyo.
Ndio. Ndio.
Hii naisikia na wapo na wengine kabisa wanakwenda huko wanafanya, wanaumizwa. Lakini sasa unajua sasa hivi huwezi ukamtambua mchungaji mwema na mchungaji mbaya. Wote wamevaa ngozi ya kondoo. Sio rahisi kumtambua. Lakini Biblia inasema kwamba mtatambua kwa matunda yao. Kuna mhubiri mmoja alikuja sehemu fulani, sitaki kusema, alikuwa anahubiri kweli, ana upako kweli, lakini cha ajabu akaanza kutongoza waumini. Sasa tutawatambua kwa matunda yao. Kwanza chunguza kwanza mchungaji huyu yukoje, ana nguvu ya Mungu, ana Mungu kweli? Usiende tu ovyo ovyo. Sasa hata wale wachungaji wema wameharibiwa na wachungaji wabovu. Lakini Yesu akasema waacheni wakuwe kwa pamoja, lakini atakaporudi atakuja kuchambua ngano na nini.
Magugu. Sawa, tuendelee sasa na ushuhuda wako katika huduma ulivyoingia sasa na kuendelea kukua, kukomaa mpaka kuwa mchungaji. Hebu tupatie hapo ushuhuda mpaka leo naitwa mchungaji. Ilikuwaje na kulikuwa na ugumu gani kutoka kule mpaka kusimama kikamilifu kabisa?
Kulikuwa na ugumu upo mwingi. Unajua unapohama ufalme mwingine kwenda ufalme mwingine kuna shida. Niliona kama nimeingia kwenye wingi moja la umaskini. Kwanza niliishiwa, unakosa hata mtu akukusaidia. Wengine wanasema huyu amechanganyikiwa, amekuwa mlokole. Nilidharauliwa, wakunibeza ni wengi, wakunitukana ni wengi. Nimelala njaa tena kwa sana. Ni kitu ambacho mtu mwingine anaweza akakata tamaa akasema sasa naamua kuacha wokovu. Lakini nashukuru Mungu, kila unapotaka kukata tamaa kwamba mimi naacha kazi ya Mungu, unashangaa mtoto anakuja, nimetumwa na Bwana, Bwana amesimama, simama usonge mbele. Kwa nimekuwa nikitiwa moyo na Mungu hajaniacha kunipungukia. Nimekutana na vitu vingi, nimepoteza fedha nyingi sana. Ile vita ya kupambana na hizi maana mpaka ni mimi nimetafuta kuuawa kwa kuwaharibia mapepo na mna kazi zao. Wanasema lazima utakufa mwezi fulani, lazima. Lakini namshukuru Mungu ni mwema, leo niko salama. Na ninavyokuambia maisha yangu mimi ni kulala kwangu ni kanisani tu. Nyumbani nakaa mara chache, naweza nikalala kwa wiki mara moja. Lakini nalala kanisani kwa sababu gani? Simu ambazo zinapigwa nyumbani huwezi ukahimili kuomba na watu, itakuwa kero nyumbani. Maana mara nyingi kuanzia saa 6, saa 5 ndipo naanza kupokea simu kuwaombea watu kwa WhatsApp na kwa simu za kawaida. Kwa hiyo ni haya mambo, yani toka kwenye hali ya kudharau mpaka sasa namuona Mungu akinipeleka mahali pazuri. Tuna kanisa tuna mabati. Lakini tunashukuru Mungu, wanakuja, wanaangalia kanisa la mabati, wanasapoti, wanasaidia, wanasukuma. Kuna wengine tu wanakuona unamuombea tu, hujamuomba hata sadaka, anasema hapana, mimi nimeguswa kukuhudumia. Sasa akituma tu sadaka yake, unaona vitu vinafunguka kwake, anazidi na kuzidi pale, wakati mimi sijamuomba. Kwa hiyo ninamuona Mungu ananifariji kutoka kwenye magumu, kutoka kwenye vita ya ukoo, maana hata ukoo alinikataa. Lakini leo naanza kuona uhusiano mzuri na ukoo. Wananipigia simu, wananichagua kuwa kiongozi wa ukoo. Naambia sawa, lakini sitafanya mambo yenu. Anasema wewe utakuwa tu mkuu wetu wa ukoo. Wakati zamani walikataa.
Na umewahi kuhubiria huko huku, kurejea ukapiga injili maeneo haya?
Hata sasa hivi mwezi wa 5 Bwana amesema nitakwenda kufanya mkutano mkubwa kule nilikozaliwa, nilikokulia. Sina fedha za kuendesha ule mkutano, lakini nimeshapigia simu watu kadha wa kadha, nikawaomba, maana tunataka tupate kama milioni 1. Nikawaomba na akasema Mungu na Bwana ananiambia kwamba wale watakaochangia ile mkutano mambo makubwa yatatokea. Kwa hiyo nimeongea na baadhi ya watu, watu wamefunguka. Tunataka tupate vyombo, tupate chakula cha kuwalisha wachungaji na wanakwaya ambao watakuwepo na kwenda kufanya mkutano.
Namwona Mungu. Mimi sikutegemea kama nitafika nchi za nje. Nimeenda kwa sababu ya Kristo. Nimemwona Yesu, nimehubiri Injili Kenya, na mpaka sasa nina mialiko ya Kenya. Ninaongea na watu kwa simu, nafanya maombezi na watu kwa simu kutoka mbali, ng'ambo, nchi za Marekani, sehemu mbalimbali kwa simu, na wanafunguliwa kabisa. Tena mimi naona wanafunguliwa sana. Kuna mama mmoja ambaye niliomba naye tu kwa simu, nyumba yake ilikuwa imejaa mende. Unasikia mende? Mende ni mende, yaani iwe kwenye makochi mende, kwenye kabati mende. Niliomba naye tu nikasema, ewe roho ya mende, toweka kwenye kabati, kwenye kitanda, mahali popote. Anasema alikaa siku moja, siku ya pili hakuona mende mpaka leo. Na akaona mafanikio. Kulikuwa na kelele kwenye ndoa, kumbe wale mende walikuwa wametumwa kuiba baraka, kuleta kelele kwa njia ya simu tu. Nimeombea watu kwenye simu waliofungwa na mizimu wakafunguliwa kwenye simu. Watu ambao nimeombea kwa simu sijawahi kuwaona, ambao ni matasa walikuwa hawajawahi kuzaa, ni zaidi ya 40 wamefunguliwa kwa simu na sijawahi kuwaona, ambao wamefunguliwa tu kwa simu. Nimeomba nao. Wale ambao walikuwa na uchumi wa ajabu nimeomba nao kwa simu ni wengi, na wengine wala siwatambui. Wale ambao ni wagonjwa, kuna mwingine ametoka kutoka Bukoba, alikuwa ameshindwa kujifungua, mimba imepitiliza mpaka miezi 10. Akifika tu hospitalini uchungu unaisha, anarudi nyumbani akaa tena miezi 10, wa 11 ndio akanipigia simu. Nikasema, ewe pepo uliyeshika tumbo achia. Saa hiyo uchungu kaanza kutani, na saa hiyo akazaa kabla hajafika hata hospitalini, akazalia nyumbani. Mungu wa ajabu sana.
Amina, amina. Na mpaka Kahama hapa ilikuwaje? Mpaka kufikia kuwa na huduma ukaanzisha hapa Kahama ilikuwaje?
Mimi nimekulia Mwanza, lakini ilifika tu sauti inaniambia nenda Kahama. Mimi sikujua Kahama na wala sikupenda Kahama, nilipenda kuishi Mwanza. Nilipenda sehemu moja nzuri kabisa kuishi Dar es Salaam, maeneo ya Kinyerezi. Huko ndiko nimekuwa nimependa kuishi. Lakini sauti ikaniambia kuja hapa. Nimefika hapa tukaungana tu na mtu mmoja anaitwa Mchungaji Peter, ndio tunafanya kazi kwa pamoja. Yaani tumekutana wote, tuna wito ule ule. Na mpaka leo tunafanya kazi ya Mungu. Na tunamuona Mungu kwa wito ule ule. Na watu wanafunguliwa. Sisi haiwezi kapita wiki hawajaja watu kutoka mbali wengi. Na bado tuko kwenye kanisa la mabati. Lakini hatujawahi kumuomba mtu sadaka kwamba tujenge kanisa au tusapoti. Mtu akibarikiwa atafanya. Na ndio maana nasema kwamba kuna watu wameumizwa, wanaomba hela nyingi. Sisi hatuna hiyo. Kama utaona huduma yangu unahitaji kuisapoti, basi unanitumia, lakini sio nikuombe. Na utakapotuma Mungu atakubariki, maana utatoa kutoka moyoni na utaisemea sadaka yako ya kwamba natuma kwa mtumishi tupate vyombo. Kwa mfano sisi tuna uhaba wa vyombo, hatuna vyombo. Tuna speaker, ndio maana sauti ina paraza, ni maumivu ya speaker. Tuna speaker moja tu na ka mix kadogo kanatusumbua, kanatuumiza. Lakini huwezi ukasema jamani tununulie. Mungu atamgusa mtu. Kama yule mama ambaye nikwambia alinunua kasimu, siogopi kukaonyesha, ni kadogo. Lakini yule mama alitoa, nilikuwa na kasimu kadogo zamani, kale kasimu kadogo. Lakini yule mama akatuma fedha yake kutoka Amerika, alikuwa na uvimbe. Madaktari wanasema kwamba uvimbe umekaa mahali pabaya. Lakini yule mama akatoa ile simu, akatoa, tena alituma kwenye, akatuma ile fedha. Ikaingia, nikaenda kuitoa, nikanunua simu. Baadaye yule mama nikachukua namba yake kwa WhatsApp, kwa live hivi nikamwombea. Saa hiyo yetu alianza kuzunguka kama anazunguka, namuona. Nikamwambia ni mtu mmoja mshikie simu, akashika simu akamwekea, anazunguka anazunguka, akaanza kutapika kama mapofu. Yule mama waenda kwa hospitalini, wanaangalia uvimbe, au kuna uvimbe tena, haupo uvimbe. Yaani alitapika mapovu mengi kwenye WhatsApp tu tunaomba. Yule mama anamtukuza Mungu mpaka leo.
Amina, amina. Na kuna wengine pia wameumizwa sana kwenye swala hilo, wakiona hivyo maombi yanafanyika, wanauliza wewe mchungaji unaombea kwa shilingi ngapi? Na hili nalisema kwa sababu wako wengi sana ambao wanapiga simu wanasema kuna wachungaji ambao walikuwa wanatuombea bure zamani, lakini siku hizi wanataka hela, kwamba lazima utoe kiwango fulani ndio uombewe.
Pengine kwako ikoje? Pengine kuna kiwango maalumu ama ikoje hilo swala?
Mchungaji akikuomba hela kwamba tuma 100,000 nikuombee, huyo sio mchungaji. Huyo ni mchungaji wa fedha, sio mchungaji aliyetumwa na Yesu. Omba tu Bwana awaponye watu. Wakiamua kukubariki watakubariki, wasipotaka kukubariki hawatakubariki. Lakini si ya kwamba hata kama ukiwaombea wakapona, wasipokutumia sadaka ule muujiza utatoka, utabaki kule kule. Jambo la sadaka ni jambo la mtu binafsi, kwamba sasa natoa shukrani kwa Mungu. Hakuna bei, hakuna kiwango. Ukiona mchungaji anapanga kiwango, kimbia haraka, ni tapeli. Na naomba watu waangalie makini sana. Ukiombewa na mchungaji hajashughulikia kuvunja maagano ya kwao, yale maagano atakutesa wewe unayeombewa. Atakuombea mchungaji, utaanza kuota ndoto, unaota unakula nyama, wakati zamani ulikuwa na huoti ndoto hizo.
Sawa, mtumishi wa Mungu, basi tukipata nafasi pia wakati mwingine utatufundisha ama utakupatia somo ueleze pia kuhusiana na sadaka, kwa sababu pia hiyo imekuwa ni changamoto. Wengi sana wanasumbuka kwenye hilo eneo na wameshindwa hata kuomba usaidizi wa maombi kwa sababu wanajua kwamba lazima na kuna kiwango. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Tutalizungumza siku nyingine tukipata nafasi.
Amina, amina,
Kwa sasa hebu tueleze kidogo wakati tunafika tamati hapa kuhusiana na ulipo, unapatikana wapi, jinsi ya kufika hapo kanisani, na mawasiliano kwa urahisi kwa ajili ya kufikia. Karibu.
amina. Amina. Napatikana Kahama. Kahama iko mkoa wa Shinyanga, niko Kahama mjini. Ukifika Kahama mjini, ulizia kanisa la Betheli, liko mtaa wa Nyasubi. Namba zangu za simu ni 0745 64 62 23 au 0710 64 62 23. Kwa namba hizo utanipata vizuri kabisa, na hata kwa njia kama ukihitaji maombi kwa simu tumia namba hiyo 0745 64 62 23, 0710 64 62 23. Sina haja kuwapa namba nyingi za simu, kwa hizo zote napatikana kwenye WhatsApp na kwenye namba za kawaida tukipiga napatikana vizuri. Mimi hata kama ni usiku nipigie muda wote, au kama una jambo lako nyeti niambie muda fulani nitakupigia simu. Kwa hiyo najiandaa kwa ajili ya kwako. Napenda kuwakaribisha, karibu sana tushiriki kujenga mwili wa Kristo. Umefungwa na nguvu za giza, umefungwa na wachawi, njoo tuombeane na Mungu atakutendea mambo makubwa. Sio mimi ninayetenda, Mungu ndiye anayetenda.
Amina, amina. Na kanisa ulipo hapo kwa sasa ni tayari mmepata kiwanja, mmenunua, mnajenga ama ni mmekodi?
Hapana, hatujajenga, tuko tu kwenye, kuna mtu mmoja ambaye alituamini, na huyo mtu ni muujiza tu kwamba mtoto dada yake mdogo wake alikuwa anaishi Dar es Salaam, aliugua vibaya sana. Sasa miaka mitatu sasa wanamrudisha nyumbani kwenda kumzika Karagwe. Walipofika hapa Kahama gari ikaharibika, ikabidi sasa wamlete pale kwa dada yake, ni kama yani kumbeba, wanasubiri kwamba atafia njiani. Sasa walipomleta, bahati nzuri wakatuita kwenda kufanya maombi. Tulipoomba saa hiyo hiyo akainuka, miaka mitatu hatembei, mikono imekunjamana hivi, akakunjua mikono. Yule mama akasema basi nawapa nafasi ya kufanyia kanisa hapa mpaka mtakapopata eneo la kujenga kanisa, kupata kiwanja. Kwa hiyo tuko pale tunasali pale. Si unajua bana uchumi kama ulivyo, hatujapata watu wa kusema sasa jamani tunawabariki mpata kiwanja. Tukipata watu wa hivyo tutashukuru Mungu. Kama bado muda haujafika tutaendelea kukaa pale.
Na mpaka sasa kuna maendeleo vipi Injili?
Tumejenga, tumezungusha mabati na mle ndani tumeweka vitu vya kupendeza. Tukifika kwa kweli tunafurahia kidogo. Tumeweka mapazia kama haya, tumezungusha, tuna kaspika kama nilivyosema. Lakini kuna mtu mmoja ametununulia kompyuta na kwa ajili ya kurekodi mahubiri tunarekodi, lakini bado kwa kako peke yake bado vitu havijakaa vizuri. Kwa hiyo tuko pale.
Washirika vipi, wako kwa wingi?
Tunakimbia kama watu 100 na kitu.
Kwa muda mfupi ambao tumeanza tuna watu kama 100 na kitu, lakini sasa watu wanaokuja tu kutoka mbali kwa ibada Jumapili zakafika watu 200 au 150. Lakini wengine wametoka mbali, wametoka Mwanza, wametoka Geita, kutoka Dar es Salaam, wametoka Arusha, kuja kwenye maombezi, wanategemea kuondoka. Kwa hiyo tunategemea nguvu, kupata nguvu, tulipanue kidogo, maana ameturuhusu kupanua kidogo kwenye eneo lake wakati bado tunasubiri maeneo mengine tukikamilisha vizuri.
Amen. Amina, amina. Basi mimi nikushukuru sana mtumishi wa Mungu, na kwa wakati mwingine tutakupatia nafasi ili tuwe na mwendelezo masomo fundishe na mambo mengine.
Amina. Amina.
Naamini tutaendelea kukutana zaidi sana na tukukaribishe sana kwenye Promover TV.
Amina.
Tunakukaribisha uwe mwanachama wetu hapa kwa ajili ya kuendelea kuhubiri Injili hapa, lakini pia kwa ajili ya kupeleka Injili ya ukweli na uhakika kwa mwili wa Kristo.
Amina. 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 Nashukuru sana. Na kama mkinitengea, nina somo la kuvunja maagano, nina somo la kuharibu roho ya kuchelewesha, na kuna somo la kurudisha nyota iliyobebwa. Hayo mambo masomo ni mazuri sana. Watu wengi amewafungua na amewaweka huru kabisa.
Amina, amina.
Baba, unavyoona watu wanateseka, kuna roho ya madeni. Mtu unatupiwa tu madeni, unakopa unakopa, huwezi kurudisha. Lakini watu wanafikiri kama jambo la kawaida tu. Lakini ukija kwa Yesu, tunaye muumini mmoja ningependa ashuhudie. Alikuwa amebebeshwa madeni, amekuja tukamwombea, leo amejenga nyumba bila madeni, amenunua bajaji bila madeni, tena bajaji akanunua akauziwa 500,000. Tulimwombea kwamba kuna mtu mmoja alimitia bajaji, tukamwombea, yule mtu alichanganyikiwa, akamuuzia bajaji kwa 500,000, na leo amenunua gari na ana muda mfupi tu kwenye wokovu. Kwa Mungu anatenda maajabu.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Sawa. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, tutafikia hapo kwa leo, lakini kama ambavyo nimekuahidi tutampatia huyu mtumishi wa Mungu wakati mwingine wa sawa kuweza kutupatia masomo mengine na ushuhuda mwingine kwa undani zaidi. Utaendelea kumuona hapa kwenye Promover TV. Kumbuka kuwasiliana nasi kupitia Promover TV kama una maoni, maswali, mapendekezo ama support. Usisite kututafuta katika nambari zetu zile za simu ambazo tumekuwa tukizitaja muda wote, ambazo ni kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074 462. Hizo ndo namba za simu ambazo ukizitafuta hapo tutawasiliana. Tutafute, tutakupatia nafasi, tutawasiliana kwa mengi zaidi na Mungu atakubariki sana. Mimi ni Jacktan Msafiri, mwalimu wa zamu leo kwenye darasa kubwa la ushuhuda, kipindi kikubwa cha ushuhuda hapa, nikisimama kama mtangazaji, wakati director picha, sauti, kamera ni David Robert. Mpaka wakati mwingine, leo tunasema bye bye. Nimpatie nafasi mtumishi wa Mungu kutufungia kwa maombi, kwa sababu tulianza na Kristo, tunamaliza na Bwana.
Baba yetu, tunakushukuru kwa neema kubwa hii. Watu wengi wamesikia ushuhuda huu. Kuna wengi wamefungwa na mapepo, kuna wengi wamefungwa na majini, kuna wengi wamefungwa na mizimu. Naomba Baba, katika ushuhuda hii watu wengi wakafunguliwe kutoka kwenye vifungo. Tunasema asante Baba, katika muda huu tunapoenda kufikia mwisho, tunaomba neema yako itubariki. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Promover TV, a home of testimonies.